Maisha kweli, maisha mitihani. Dada yake alikuwa shambani, anaambiwa Isa, msubiri dada yako alokuachia ziwa aje. Kakurupuka anawaza mabati. Nasikia nimenunua gari milioni 17, kachanganyikiwa, mimi nimeuza 27, roho imemnuka. Sasa utajiri.
Bwana kama umeuza gari pepo. Nilia kwako umenyang'anya.
Nampa mke wangu Biaisha, nimemfungia ndani.
Bwana sasa mimi kunyang'anya gari utulie. Mbona mimi nimekaa?
Nampa mke wangu Biaisha.
Mimi sijapiga hata maneno umeona.
Ulikuwepo bwana.
Na wewe nakwambia kwa ukweli.
Mimi nakusema, nakuuliza kwa nini kwani umeenda umekaa masaa matatu?
Ameenda kugeuza mama. Nimesalimia nimerudi.
Usalimie umerudi wapi bwana? Huyu bwana huyu utajiri wake unautata sana. Halo, ongea na wakulima wenzio Tabora. Halo. Salama tajiri. Fortuna inatakiwa milioni 80, maongezi hapo na kunja na gari yoyote njoo. Gari diesel na rimu, gari kali. Injini kavu kabisa njoo.
Hey.
Wewe njoo tu.
Kuna sehemu tulikuwa tumepita, kwa hiyo siko kama babu
Tuma message hapa, tuma message WhatsApp.
unasikia? Kuna sehemu tumepita, tuko hapo.
Acha mimi utamposti mkeo.
Sura yake mbona kama imevimba, kapigwa nini wewe?
Ngoja.
Umepigwa na Mwarabu nini?
Sikiliza, wewe unamposti mkeo.
Oya, ujanja wake yote anapigwa kweli na Waarabu wake.
Sikiliza. Kuna siku sana na mimi nitampost na mke wako naandika Biaisha, mimi na comment pale.
Nani? Haya
Yaani alikung'ataziwa kidogo ndoke na
tajiri eti jamani, kweli hela kuiheshimu haina mwenyewe. Njoo. Eti ndo mwenye hela huyu, mwenye magari yote haya. Njoo utagongwa na magari yako mwenyewe ya kuua, njoo. Oya, eti ndo tajiri kweli, hela haina mwenyewe. Cheki.
hata siku hizo uniwezi. Bwana hebu angalieni.
Jamani,
Mimi sijavaa pana mama Kizimkazi, nimevaa ile simu kuangalia.
mimi ndo mafulana yangu ya rais wangu wa jamhuri haya. Haya ndo anifanya ananipa mzigo, riziki mwanzo wa chuki, na leo siku kweli nagawa.
Sawa. Sawa.
Wewe una uwezo huo, angalau wewe umenizidi hela, huna uwezo huo. Lakini mimi kidogo alhamdulillah.
Ah, hizo hela zako.
Hizi hapa nagawa Isa, nyingi tu zipo nagawa.
Na zingine ziko huku.
Ziko nyingi. Mimi kama kawaida yangu hata ukiniona mshamba niache. Nilikotokea mwenyewe najijua.
Bwana mshamba kweli ndo shida yake wewe mshamba kweli mwe.
Mshamba wewe. Mshamba wewe una hela lakini hujui kuimiliki hela. Cheki, cheki viatu vyake. Kama wale wachuuzi wa bandarini wanaosubiri mizigo nje. Karibu. Sawa Wachaga wenzangu na kukubalini sana. Oya, Wachaga mimi nakubali kushinda makabila yote. Kwanza Wachaga wana hela na hakuna mtu yote anakuambiaga alioa mwanamke wa Kichaga akamwacha maisha. Yaani Wachaga ni kiboko kwenye kutafuta, kwenye mahusiano. Acha kabisa watu. Yaani acha na wapa maua yao Wachaga. Wachaga wana hela, Wachaga wana mila za ukweli, Wachaga hawauzi maeneo yao, Wachaga wanapendana, Wachaga wanasapotiana, Wachaga wana kila kitu, wanaongoza kwa elimu, na watu waliogundua kwendaga Ulaya ni Wachaga. Bisha. Watu waliogundua kujuaga Ulaya ni Wachaga. Bisha wewe unaoniangalia. Kwenda kichogo kama mtu fudenke. Wachaga ndo kila kitu kwenye ulimwengu huu. Na hakuna mtu alioga mwanamke wa Kichaga akasema akamuachaga. Ni maisha, hakuna hajawahi kutokea. Maisha. Maisha. Mchaga ndo kila kitu. Wachaga wana hela, wanaongoza kwa mabiashara, Wachaga wanaongoza kwa mzunguko wa hela, Wachaga kila nchi wapo. Acha bwana wewe, niache niwapende Wachaga. Na wajua wana akili, wana future na ndo wanaongoza maendeleo kwenye nchi. Kwenda gedele.